Karibu sana ndugu mtazamaji. Leo tunaongelea siri muhimu ambazo hupaswi kumwambia mtu yoyote. Kama unavyojua, kila binadamu huwa ana vitu vyake binafsi ambavyo hatakiwi kushare na mtu yoyote. Labda iwe ni mtu ambaye unayemwamini, na hata akiwa mtu ambaye unayemwamini, kuna vitu ambavyo hutakiwi kushare na mtu yoyote. Leo tunakwenda kutaja vitu sita au mambo sita ambayo yatakusaidia kuhifadhi heshima yako, kuhifadhi mafanikio yako, kuhifadhi imani yako na watu wengine wasije wakaibadilisha, ikiwa unaamini kwamba ndimo kuna mafanikio yako. Ninachokuomba ni kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment kwa ajili ya kudhihirisha upendo wako kwa video tunazozifanya. Kwa namba moja kabisa tunaona hupaswi kumwelezea mtu yoyote madhaifu ya utotoni mwako. Kuna wakati tumepitia mambo mengi katika utotoni ama katika utoto. Ni mambo mengi huwezi kuelezea kwa mtu kwa sababu ni aibu. Na kitu ambacho wewe mwenyewe unahisi kwamba ni aibu kumwelezea mtu mwingine, basi ukijaribu kukiongea kwa watu, ujue kwamba hiyo itakuwa ni fimbo yako ya watu kukuhukumu kwa jambo hilo, na inaweza pia kuharibu heshima yako. Ustawi wa hisia zako utakuwa katika hali ya negative. Ina maana watu watachukulia hiyo kama fimbo ya kukupigia. Hujawahi kusikia mtu anafanya jambo, anajituma, anatumia nguvu zote, lakini kufikia hatua fulani watu wanaanza kurusha maneno, na yale maneno yanaingia kabisa moja kwa moja katika maisha yako. Wanaanza kutoa historia zako, ulivyokuwa utotoni. Inawezekana ulikuwa mtoto ambaye una kichwa kikubwa, inawezekana ulikuwa ni mtoto ambaye huwezi kutembea, ulichelewa kutembea. Inawezekana ulikuwa ni mtoto ambaye ulikuwa na madhaifu fulani, na hayo hayo madhaifu ukapenda kumwelezea mtu, itakuwa ni fimbo kwako. Namba mbili, tunaona miradi yako ama uwekezaji wako. Najua kila mtu angependa kuelezea anafanikiwa vipi. Kila mtu anajisikia kuwa na furaha anapoelezea hatua zake alizozipiga katika maisha. Lakini tambua kwamba kila unayemwelezea si kila mtu ambaye anataka uendelee. Kila unayemwelezea si kila mtu ambaye angependa uendelee kumwelezea kwa sababu anaona unamsumbua. Angetaka ubaki jinsi ulivyo, usio na maendeleo. Sasa matokeo yake ni kwamba ukitangaza mapema miradi yako, unajiweka chini ya ushawishi hasi, ina maana negative. Unakuwa ni mtu, ni kama unajiwekea aberia fulani mbele yako, kwa sababu mafanikio yenyewe yanajitambulisha kwa watu. Una haja ya kuongea ili mtu aweze kuona kwamba umefanikiwa. Unaruhusu ukosoaji ambao sio wa kujenga. Watu wanaanza kukukosoa vingi kwa sababu umewaelezea idea zako. Wanaanza, oh, hapa usingefanya hivi, pale ungefanya hivi. Ukosoaji ambao hauna, yani haujengi kitu chochote. Ukishare, ukiona kwamba huwezi kukaa kimya, basi jaribu kushare na watu ambao unawaamini kama nilivyosema, na sio kila mtu unayemwamini, wale watu ambao unahisi kwamba hawezi kuharibu maisha yako. Jambo la tatu, siri za watu wengine. Katika maisha tumekuwa na marafiki, katika maisha tunakuwa na watu ambao tunajuana nao, na wale watu wanatuamini na wanatupatia siri zao. Kinachotokea ni kwamba mtu anakupa siri yake kwa sababu anaamini kwamba unaweza kuitunza. Uaminifu ni kitu muhimu sana katika mahusiano yenye afya. Ukichunga siri za watu inaweza kusababisha mazingira ya uaminifu kati yenu nyewe wawili. Pia inaimarisha urafiki binafsi na urafiki wa kikazi. Kama unavyojua, watu wengi tunafanya kazi na kazini tunakuwa tuna marafiki, na kuna rafiki ambaye anaweza kukuamini kwa sababu aliwahi kukupatia siri yake, umchungie hiyo siri na ukakaa nayo na hujamwambia mtu. Alichokuambia kaa nayo, usimwambie mtu yoyote, na ukaheshimu matakwa yake. Kinachotokea ni heshima kazini na kutengeneza marafiki waaminifu kwa sababu walikuamini kwa siri ya kwanza. Jambo la nne, tunaona matatizo ya ndoa ama matatizo ya familia. Kwenye ndoa kuna mambo mengi, walioolewa na ambao wameoa wanaelewa hiki ninachokiongea. Kwenye familia migogoro haishi, lakini usijaribu kutoa nje siri za ndoa yako ama kutoa siri za familia yako. Ugomvi wa familia, ugomvi wa ndoa inaleta madhara kwenye mahusiano katika ndoa au familia. Inaleta ama mtafaruko na migawanyiko ya kudumu. Ukichunga siri hizi, inahifadhi mambo ya ndani na kupata suluhu chanya, ina maana positive. Ukifanya hivyo unakuwa, kwa sababu wanasema kwamba familia, kukiwa kuna migogoro, familia wanakaa chini, wanatengeneza mambo yao wao wenyewe pasipo kumhitaji mtu yoyote. Maana hutakiwi kuwaza kwenda nje kwanza na hujatengeneza ndani. Unatakiwa uangalie kwamba tatizo limetokea kwenye ndoa yangu, tatizo limetokea kwenye familia yetu, japo kuna matatizo mengine yanahitaji usaidizi wa nje, lakini usaidizi unauhitaji kutoka kwa nani? Kwa hiyo wazo lako la kwanza lisiwe kutoa yale ya ndani kuyapeleka nje. Wazo lako ni kwamba tutengeneze ndani kwa ndani ili yaishe na maisha yaendelee. Jambo la tano ni madhaifu yako. Ukiyatoa madhaifu yako nje kwa mtu mwingine, ndugu yangu, utakula kichapo kila siku, kwa sababu mtu huyo atakuwa hachezi mbali. Hata kwenye ndoa nakupa mfano. Ukimruhusu mtu ayajue mafanikio, madhaifu yako yote, atakuwa anakuchapia kwenye hayo madhaifu. Iwe ni rafiki, awe ni mtu unayejuana naye kikazi, awe ni mtu yeyote ambaye umekutana naye katika maisha. Ukiruhusu ajue madhaifu yako, watu wengine wanaweza kuyatumia kwa kukukandamiza ama kukudhoofisha. Tukiyachunga, tunajipatia nafasi ya kujirekebisha bila ushawishi hasi. Ina maana tukichunga madhaifu yetu, tunakuwa na namna ya kutafakari kuhusu yale madhaifu na tunatengeneza namna ya kurekebisha ili tuweze kufanya vizuri zaidi, kwa sababu madhaifu ni kile ambacho wewe huwezi kukifanya ama unachokifanya vibaya, ndiyo madhaifu yako. Sasa ili uweze kufanya vizuri, unatakiwa ukae chini ufikirie wapi unapokosea ili ujifunze kurekebisha, ufanye vizuri zaidi. Jambo la sita ambalo ni la mwisho ni sababu za kushindwa kwako. Umefanya mambo mengi katika maisha, lakini katika mambo hayo kuna mengi umefeli. Sasa na bado hujakata tamaa, unaendelea na kuamini kwamba utatoboa. Sasa sio nafasi ya wewe kuanza kuelezea watu ni wapi ulishindwa. Unatakiwa kuelezea wapi ulishindwa ukishafika kwenye malengo, kwa sababu inaleta picha hasi, negative kwetu sisi wenyewe, inadhoofisha kujiamini kwetu sisi wenyewe. Ukichunga inasaidia kujifunza kutokana na makosa, inatuletea namna ya kuchanganua yale muhimu na kufanyia kazi uboreshaji. Ina maana ikiwa mtu alishindwa kufanya jambo ambalo lingemletea mafanikio, akikaa nalo na kujifunza, anaweza kuboresha zaidi kuliko kukaa kuelezea watu na huku hufanyii kazi. Haya mambo sita ni muhimu sana. Hitimisho, kwa kuchagua kwa busara kile tunachoshiriki na wengine, tunahifadhi nguvu zetu za hisia. Tushiriki mahusiano yetu na kukuza kujiamini. Endelea kujifunza kutoka kwangu.